Mna majengo yapo ya makazi, lakini pia mna majengo ya biashara, na kama ulivyotueleza kwa mwaka mnakusanya zaidi ya bilioni 2, lakini kwa mwezi mkoa unakusanya zaidi ya milioni 200 na kufikia ile 100% kuweza kufikiwa. Vipi kwa upande wa malimbikizo ya kodi? Maana hiki kimekuwa ni kilio cha Shirika la Nyumba la Taifa. Baadhi ya wananchi ambao walikuwa wapangaji wa shirika waliopo ndani na hata wengine waliokwisha toka wamekuwa wameacha malimbikizo ya kodi, na kodi hizi ndizo ambazo hata tumeshuhudia juzi mkurugenzi mkuu Bwana Hamadi Abdalla akisema kwamba kodi hizi zinapolipwa zinasaidia kwa namna moja ama nyingine kuendeleza wananchi kupata miradi mingine zaidi. Kama wananchi hawatalipa kodi kwa wakati, basi kwa namna moja ama nyingine nao wanaweza wakafifisha lile takwa la shirika la kutaka kuongeza makazi ama majengo ya biashara.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwa mkoa wa Kilimanjaro kwa kweli mwitikio ni mzuri na uhusiano mzuri uliopo kati ya uongozi wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na wapangaji na serikali ya mkoa kwa ujumla umefanya sasa shughuli za ufuatiliaji wa kodi kidogo kuwa rahisi, na ule uhamasishaji ambao tumeutoa kama mkoa kwa wapangaji wetu na ile elimu ambayo tunaitoa mara kwa mara kwa wapangaji wetu kumesababisha mwitikio wa ulipaji kodi kuwa mzuri. Hili linathibitishwa kwanza na makusanyo niliyokueleza kwamba tumekusanya 100.56% kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2023. Lakini kwenye swala la malimbikizo kwa wapangaji walioko kwenye nyumba vile vile si mbaya sana, kwa sababu tumetoka milioni 86.7 mwezi Julai mwaka 2022 mpaka kufikia milioni 63.2 mwezi Juni mwaka 2023, ambayo ni sawa na punguzo la asilimia 27.10 kulinganisha na malimbikizo yaliyokuwepo na sasa tulipo. Kwa hiyo kwa mwendo huu maana yake ni kwamba tukiongeza jitihada mwezi huu wa saba, kwa maana ya financial mpya iliyoanza, tunatarajia kwamba tutakamilisha malipo haya. Lakini kwa wapangaji ambao walihama kutoka kwenye nyumba, ndugu mtangazaji, utakumbuka tulikuwa tuna maelekezo ya management kwamba tuhakikishe kwamba hatuzalishi madeni mapya ya hawa ambao wamehama kwenye nyumba. Nafurahi kukutaarifu kwamba mwaka jana mwezi wa 7 2022 tulikuwa tuna milioni 66 na mwaka huu tumefanikiwa kutokuzalisha madeni kabisa. Tuna milioni 65. Kilichofanyika sasa hivi kwamba tumewaandikia barua wote wanaodaiwa na kuwatafuta. Wakati mwingine ukuta labda kampuni ilishakufa, tunaenda mpaka BRELA kuangalia kama hii kampuni ina exist. Ukienda wakati mwingine kuna watu binafsi, wakati mwingine pia hawapo. Lakini pamoja na hizo changamoto zote bado tumewatafuta na tumeandika barua maeneo mbalimbali ambako wanaweza kufikika. Kwa tunatarajia mwaka huu wa fedha mpya ulioanza tutajitahidi kuhakikisha kwamba hata hawa waliohama kwenye nyumba na madeni tunakusanya fedha za serikali na fedha za shirika ili shirika liweze kuendelea na mipango yake ya maendeleo.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.